Kati ya mwezi Januari mpaka mwezi huu wa sita, mkoa wa Dodoma tumepokea fedha jumla ya shilingi bilioni 109. Tupige makofi. Na juzi tulikuwa na habari ya tozo ya miamala. Mkoa wa Dodoma, Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshapokea shilingi milioni 500 kwa ajili ya ujenzi wa vituo vya afya Ipera, Mpwapwa na Chitego Kongwa. Hivi vituo, kila kituo kimepelekewa shilingi milioni 250 kwenye tarafa mbili za mkoa wetu. Hizi ni hela gani? Ni hela za makato ya tozo ambayo bunge liliridhia na serikali ikaridhia, na tayari sisi maeneo yetu mawili, tarafa zetu mbili, wamekuwa wanufaika. Kwa hiyo sisi mpaka saa hizi tumepokea kwa watu wa Mpwapwa, eneo tarafa ya Ipera. Mheshimiwa DC Maganga, unafahamu hilo eneo? Ipera. Mmetengewa pale milioni 250. Una muda mfupi wale wenyeji watakwambia. Lakini watu wa Kongwa, Mheshimiwa DC, tarafa ya Chitego. Tarafa ni? Huko huko. Mmepewa shilingi milioni 250. Kwa nini nimesema hili jambo? Maana humu tuko wengi humu tuna simu. Tunapoona hii mijadala ni vizuri tuseme kwamba sisi ambao tayari ni wanufaika, hela zimefika kwenye maeneo yetu. Kwa milioni 500 zimeshakuja. Wilaya ya Chamwino, wilaya ya Kongwa wamepata milioni 250 kwa ajili ya kituo cha afya, na wilaya ya Mpwapwa wamepata milioni 250 kwa ajili ya kituo cha afya. Kwa kwenye tozo sisi tayari tumeshapata milioni 500 mkoa wa Dodoma. Ni message ambayo wote humu mnapaswa kuifahamu na kujua kwamba zile hela kama alivyosema siku ile Mheshimiwa Spika pale tukiwa pale UDOM, ni hela za maendeleo yetu sisi, na ndio maana zimekuja kwenye vijiji vyetu vya huku Dodoma, na haya maeneo hayana hivyo vituo vya afya. Kwa hiyo nimeona huo ujumbe ni usisitize hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na uhaba wa watumishi wa sekta ya afya, serikali imetenga bajeti ya kuajiri watumishi 992 kwa mwaka wa fedha 2021. Hadi kufikia Juni 2021, watumishi 90 wameajiriwa katika wilaya zote 7 za mkoa wa Dodoma. Wajumbe mko ndani, wakurugenzi wako ndani, watatuambia hapa kwa kiasi gani watumishi wameripoti. Huduma ya upasuaji. Lengo la serikali ni kuhakikisha kuwa vituo vyote vya afya vinafanya huduma ya upasuaji ili kuwasaidia wananchi. Malengo kwa mwaka ilikuwa ni kuwa na vituo vya afya vyenye huduma za upasuaji vipatavyo 30. Kwa kipindi cha kuanzia Januari hadi Juni 2021, jumla ya vituo vya afya 23 vimefanikiwa kutoa huduma ya upasuaji. Jumla ya kina mama 1468 wamepata huduma za upasuaji katika vituo hivi kwa kipindi cha Januari hadi Juni mwaka 2021.